Hawa madogo toka saa 3 nimewapigia simu hadi sasa hivi saa 3:30 hawajafika, wanazingua hawa.
Sasa uko wapi?
Kwa sasa vipi?
Hivi saa 3 inaenda saa 4 kasoro wakati nimewapigia simu saa 3 kamili.
Sasa unajua mambo ya usafiri. Mambo ya usafiri malkia wa nguvu.
Kwanza msinizingue, tuingie kazini.
Sema basi yameisha basi.
Afu sister, ngoja nikupange mwanangu. Unajua mwanangu unakuwa unalopoka lopoka tu mshikaji wangu. Afu hata uelewi kwamba sisi tumechoka kwa sababu ipi, au sio bwana? Sasa fanya kitu kimoja. Mimi najua kwamba wewe ndio mkuu wa kitengo, au sio mwanangu? Sasa fanya hivi.
Kweli mwanangu.
Hebu wewe tuelekeze basi. Tunafanyeje fanyeje? Ila mimi na mzigo kwenye begi, sawa bwana? Ila sio OG. Sio OG, ila ni fake. Sasa hebu tupange unafanyeje?
Unazingua, hebu mna mzigo gani kwanza?
Huu hapa mwanangu mzigo wenyewe.
Hebu muonyeshe kwanza, si unajua sisi yetu hapo waga nazingua kishenzi sometime.
Mate ya nini wakati wino upo? Unaonaje huo?
Ah, uko kweli dogo langu.
Muone?
Nimekuaminia.
Au sio?
Au sio? Aminia hapo sasa.
Baridi basi haya sasa panga basi.
Aminia hapo nataka kutengeneza hela sasa hivi, au sio? Madamu wanali changamka sasa.
Sasa cha kufanya ni hivi.
Ndio.
Mnaelewa kazi zetu?
Ndio hivyo.
Itabidi mimi nipite hivi, huyu apite hivi na huyu ende hivi. Tutakutana.
Au sio? Baridi mwanangu.
Uhakika au sio?
Fresh.
Wa madam wewe. Uhakika sasa malikia au unasema?
Oya, fanyeni chapu basi.
Unapiga polepole mwanangu utamuumiza bwana, wewe umekuaje?
Ah, mwanangu huyu malikia wa kitaa mwanangu.
Basi nze tu basi muda usiishe hapa.
Ah, hamna noma. Wao si mimi napita zangu hivi au sio?
Baridi basi. Unapita hivi.
Fanyeni chapu basi.
Mimi napita hivi.
Baridi basi pita mwanangu.
Oh, sasa tuonane basi kitaa au sio?
Haina noma.
Mimi naondoka mwanangu.
Tutakutana.
Dada, dada, dada. Dada, samahani. Naomba tusogee pembeni hapo tuzungumze kidogo. Hapo, samahani, hapa tu, hapa tu, hapa. Sasa, samahani. Mimi bwana naitwa Sam. Nimetokea Shinyanga kule. Mwadui. Sasa nilikuwa nina mzigo wangu hapa madini. Nimekuja kuuza huku madini yangu kwa sababu kule masoko ya kuuza madini kule hapa hayapo. Sasa huku ndio kuna madini nasikia kuna sehemu ya kuuza madini. Sasa nilikuwa na mzigo wangu huu hapa. Nilikuwa nauuza.
Sasa kaka kwangu samahani. Unajua mimi sijui hata wanapouza madini ni wapi, yaani hata sipajui.
Haya hapo.
Wanapouza madini kakaangu, wala mimi hata sihitaji madini.
Haufahamu?
Hapo madini hata siyajui. Kwa madini ni
Sababu yani, umeona? Sababu mzigo kabisa dada, mzigo huu.
kwa sababu unataka unipe.
Yani nilikuwa naomba ni unielekeze yani sehemu unapouza kwa sababu nasikia huku kuna sehemu wanauza. Alafu ni mgeni, sijui maeneo.
Kwa unataka mimi nikuelekeze?
Ya, naomba tu nielekeze.
Sipajui, ningekupeleka ila sipafahamu.
Sasa subiri kwanza dada basi.
Sasa kangu mimi naenda.
Wewe nipatie tu pesa kidogo mwanangu. Sasa. Samani. Samani. Hivi babu.
Unasemaje?
So poa.
Sema.
Sasa bwana hamna.
Sasa vipi? Shemeji.
Dada samani kidogo. Mimi bwana naitwa Sam.
Sawa.
Nimetokea Shinyanga kule, mgodini Mwadui pale.
Ndio. Sawa.
Sasa nimekuja na mzigo wangu huu hapa. Nimekuja kutafuta sehemu unapouzia huu mzigo.
Ndio gani tena hapo?
Madini haya kaka. Sasa nimekutana na sister hapa.
Ah, okay, madini kweli.
Nimekutana na sister hapa nikawa namuuliza kwamba sehemu ya wanapouza madini anielekeza, alisema kwamba hapafahamu. Sasa nikasema kwa sababu pafahamu, basi nipe chochote mimi nikuachie mzigo huu.
Sikiliza kangu nikwambie, kwa vile umeshapata mtu mwenyeji atakupeleka, mimi naenda, hamna shida.
Dada ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nahisi hii ni haya ni madini kwa ufupi, haya ni madini na uthamani wa madini tunaujua kila mmoja. Sasa ngoja niambie kidogo na sister.
Poa poa. Poa poa.
Hiyo ni mali. Hiyo unanielewa vizuri?
Nini?
Hiyo ni mali hiyo.
Mali.
Hiyo ni mali. Si unajua madini bana? Hiyo ni wewe sikiliza bana.
Siyafahamu mimi.
Hayo ni madini. Madini thamani yake ni kubwa sana, au sio? Sasa sikiliza, unajua wewe katoka poli. Sawa. Shinyanga kule Mwadui madini hii.
Rundo. Kwa uhakika yani, ninachokuambia niamini, sawa?
Mengi.
Sasa fanya kitu kimoja. Ujamaa huyu inabidi tumwambie kwamba tunakutoa wapi? Tunakupeleka na kuuza madini, au sio? Wewe kwani una chochote hapa? Hela unayo?
No, lakini sasa naenda kuemea vitu vya mtoto.
Hamna uhakika. Sasa ndio yani hapo sisi yani tunamdanganyishana namna gani tunaingia nani sokoni tunapiga mpunga unaongezea kimo cha nani cha pesa, au sio?
Kwa nitanunua vitu hivi vya kutosha.
Yani tunajua sasa hiyo mali hiyo, yani ukisikia madini hapa mgodini, mtu anatoka mgodini ujue kweli huyu ana vitu, au sio?
Ana kwa hiyo moja ukiuza unapata shilingi ngapi?
Aminia gramu moja ina thamani ya milioni 1.5.
We.
Gramu moja, alafu nimeziona kama vile kuna milioni kama nani, kuna gramu kama 10 hivi. Wewe jamaa, hebu njoo mara moja basi. Sasa sikia. Huyu sisi hapa tunataka tuingie.
Ah.
Tunataka tuingie sasa hivi kwenye ofisi za madini kule tukapige nini?
Ah, sasa sikia sister. Kwa sasa yeye kwa alikuwa na shilingi ngapi jinsi mlivyokuwa mnaongea hapa? Amesema kwamba yeye ana shilingi ngapi labda?
Ati sisi hapo na shilingi ngapi?
Vipi, kuna nini hapa? Mbona mmekaa barabarani?
Ehe, bora tu umefika unisaidie, angalau mimi sikufahamu. Huyu kaka anauza madini. Sasa kama una hela nunua haya hapa madini.
Sister sikia. Mimi nauza madini mwanangu, mimi nimetoka zangu Shinyanga kule Mwadui kule. Sasa nilikuwa nauza mzigo wangu hapa nipate hela mimi nije zangu. Sasa sister hapa ananiambia kwamba nipe kitu ambacho anacho. Mimi nimwachie mzigo huu. Wewe ni kama nenda katajirika hapo.
Mwanangu, mbona hiki kitu kwangu? Madini?
Sasa kama
Madini?
Haya hapa.
Nini?
kwani unafahamu?
Dada, mbona hiki kitu konki?
Eh?
Kitu original kabisa hiki dada.
Eh?
Dada, hauna hela ya kuchukua hiki kitu?
Sasa hapa mimi nina shilingi 30,000. Hapa ni shilingi
Sasa dada 30,000 kweli kwa kitu kama hiki kweli 30,000 kweli? Ongeza ongezea basi.
na shilingi 30,000 hapa nilikuwa naenda kuemea mzigo hii hapa na wapa kabisa 30,000.
Yaani mimi ningekuwa na hela ningechukua.
Kwa hiyo hapa yani tuna fyetu, kwa hiyo mali kabisa ina
Ah, basi fanya hivi. Kwa fanya hivi sister
Hiyo sister, hiyo ni mali,
Dada, chukua.
fanya hivi.
nimeshaiangalia hiyo ni mali nzuri.
Kwa ni hela tu, hauna hata simu, hata kuongeza hata simu hapo.
simu hii hapa.
Ehe, sasa fanya kitu kimoja sawa. Sikia. Mimi nakuachia blaze, mimi nabariki huyu hapo, unaona?
Hiyo.
Mimi na bless au sio?
Hamna noma.
Sister mimi namwachia au vipi?
Hamna noma.
Baridi, chukua mzigo huu hapa. Sister umetoboa. Afu yani hapo ni bahati sana yani. Sasa sikia.
Nimetoboa kabisa.
Yaani hapo umetoboa, mimi nakwambia nipe na hapa mzigo kuna shughuli, unajua?
Hiyo pale?
Niweke mzigo wangu au sio?
Hem, dada, leta mtoto nikushikie kwanza.
Kwa nishikie nikimbie chap chap nika.
Mwachie mtoto.
Eh, wewe ndio kauze.
Ili uende unawahi.
Hamna shida, hamna shida.
Mwachie mtoto wetu wae nani pale, tunajua.
Ehe, kwa tunaenda kuyauzia wapi sasa madini?
Wewe sikia sasa, wewe sikia, mimi ofisi ya madini nafahamu, napajua vizuri sana.
Sasa oya bro.
Kwa hiyo yani wewe usijali.
Unapafahamu? Sasa twende sasa tusielewe ni wapi?
Uhakika twende ni huku.
Jiongeza huyu twenzetu tutajiongeza huyu sana pajua.
Wa dada niongeza mtoto nakuja sasa hivi. Toboa sasa maisha.
Yaani umemaliza kila kitu. Yaani hapo umemaliza. Kwani una gari wewe?
Yani hapa natoboa maisha.
Yaani uhakika yani kwanza ukitoka huko unaanza kudrive gari au sio?
Wewe.
Yaani kwanza unachelewa bana. Sasa sikia. Hapa tumeshafika sehemu husika, sawa? Sasa sogea.
Tumefika kwenye utajiri wenyewe sasa.
Ngoja sasa. Ofisi zenyewe unaona hapa kwanza kuna shortcut way hapa. Unapita hapa. Unaona hii kona ya nyumba hii? Kwenye hii jengo hii.
Napita hivi
Ukishapita tu hapo hivi, unaona mjengo wa ghorofa pale, sawa?
ambapo kuna utajiri sasa.
Yaani hapo hapo hapo. Yaani ukishaingia tap geti la kwanza pale.
Unachelewa, mimi ngoja sasa niende.
Ngoja kwanza nikuelekeze sasa, alafu wewe utafikaje pale?
Nielekeze sasa.
Subiri sasa, utakapoingia hapa unakutana na geti pale. Mlango wa kwanza unaingia. Floor ya kwanza pale utakutana na ofisi ya madini. Unazama humo ndani utakuta masela matajiri wakubwa wamo humo ndani. Unajua unapata vizuri? Sasa ukishaingia mle unatoa hiyo mali yako nini, unapiga mpunga fresh. Mtu anikuta hapa, najua hiyo mali. Kwanza ficha bana, unakaaje na mali?
Kumbe
Ficha hiyo, yani nitakapo kuacha hapo utakuwa ushapiga yani kwanza changamka. Hebu nenda. Mtu anikuta nimekaa hapa sawa?
haya haya, nikukuta hapo hapo.
Changamka. Changamka mimi nimekaa na mimi nakusikilizia hapa.
Haya.
Changamka. Shamaliza mchezo.
Ndio hili ghorofa hili. Hili ni hili. Sasa kuja kuta ni mabili, jengo likubwa sana hili. Ndio niingia humu. Sitazulumika mimi, labda mahera ni hivi. Ninanua mjengo kama hili.
Nalijenga afu nanunua gari kubwa. Hapa nitazurumikwa. Nitazurumika hapa nitapigwa. Bora niende kwa baba mwenye nyumba nikamwambia baba mwenye nyumba, twende. Kamgongere, yani ni mambo ya hapa. Hapa. Yani nimetoka umaskini bye bye. Sijui yupo. Baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba.
Nimechoka sana.
Hii.
Na huyu
Yaani bora hata nimewaona.
mpangaji nini tena? Mbona kelele sana?
Hebu naombeni msogee hapa. Waini, waini.
Na mwana wetu alikuwa amebaki hapo nyumbani mwenyewe.
Maji sijui hapo au yamekatika.
Kuna mtu nilimwachia naona na yeye sijui hayupo.
Mfanyakazi.
Waini basi hapa.
Kuna mtu unamsikia, hebu msikilize bwana.
Baba mwenye nyumba. Wewe ndio yani na shida sana sana na wewe.
Abe.
Yaani nina moto, habari njema. Alafu kwanza baba wa nyumba unamdai mume wangu kodi ya miezi mingapi?
Mume wako kwa sasa adaiwi kodi. Ya adaiwi kodi.
Kumbe adaiwi.
Ya adaiwi kodi.
Sasa hapa si mliambiwa tu wanawake nguvu mpya. Mambo mapya.
Mambo ya Mama Samia.
Tunapambana sasa hivi.
Mambo ya rais.
Alafu msipanga mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba na apatie kodi ya miezi miaka hii, miezi ni midogo. Miaka hii mitano.
Mambo mazuri haya.
Kwanza sio kama kile kimjengo kako kale ka kiduku. Kwanza kalikuwa kananyesha ila tutakaa kwa muda. Hapa yenyewe tunakaa.
Sasa nyumba yetu nzuri hii unasema inanyesha.
Hapo ka kiduku kaburi.
Twende ndani mtoka. Kelele
Sikiliza baba mwenye nyumba, mbona unapani?
Unazidisha parapata zinakuwa nyingi.
Hamna bana, mambo ya kawaida hayo.
Sasa kama
Sikiliza sasa baba mwenye nyumba.
kama umeongwa huko ndugu yangu tuambie.
Mama mwenye nyumba sikiliza. Mimi sijaongwa.
Na mwanao yuko wapi? Mwanao yuko wapi?
Tulia. He, mtoto kashikwa na peskari huyu.
Mtoto
Watu wenye mapere yao hapa mjini.
wanajikuna tu.
Sikiliza sasa, tusiongee sana make nachelewa.
Maana wana maupele.
Baba wa nyumba, nimeonyeshwa gorofa hilo kubwa inatisha bara. Sasa hilo gorofa nikaogopa kuingia. Nikasema hivi, nenda kamfuate baba mwenye nyumba anipeleke. Ndugu, baba mwenye nyumba, kwa vile tunaheshimiana na mama nyumba, mnajenga bonge la mjengo kupitia mimi. Kwa sababu tumeishi vizuri, vizuri, vizuri kabisa. Sikiliza niwaambie, mimi hapa nilipo na madini.
Maneno yanakuwa mengi sana.
Madini amazing. Feruzi ngumu.
Mume wangu. Wewe umesikia madini madini. Mimi hata sisikia.
Dhahabu. Hey.
Shoga yangu wapi?
Wewe hauzijui? Mimi nazijua shoga yangu. Nimepewa huko mjini. Tena dhahabu zenyewe hapa chere chere, cheki mwenye nyumba.
Sasa
Dhahabu sasa tumeua.
Wow.
watu Mungu mwanangu.
Tumetoboa.
Zipo kwenye package.
Niwe.
Hebu ngoja nichane kidogo tuangalie maana.
Niwe.
Hamna, namtania tu mume wangu, namtania tu, namtania.
Wewe. Nasikia kwenye pesa.
Mume wangu, mimi najua sijuagi dhahabu. Lakini mume wangu hizo ni zako kwa nini?
Dhahabu.
Mume wangu, sio
Oji.
Ngoja tuzimwage hapo kwa mara nyingine maana mimi hata sielewi.
Dhahabu hizo.
Mume wangu.
Hizi kweli dhahabu hizi.
Kwa tumetoboa.
Amna, mume wangu ana pressure ni. Mume wangu ana pressure.
Yaani mna furaha yani kiasi kwamba tunajenga ni mjengo la maana.
Mume wangu. Tumetoboa maisha mume wangu.
Twende. Twende sasa. Baba wa nyumba unachelewa bana, twende.
Mume wangu, umetoboa maisha mume wangu.
Sasa iko hivi, nisikize.
Baba wa nyumba una furaha sana.
Nisikilize. Nyingi nyingi.
Twende sasa.
Nisikilize mpangaji. Mpangaji mebuki.
Mume wangu.
Sasa dhahabu za leo zinawafurahisha hivyo kiasi kwamba tumetoboa maisha.
Mume wangu. Mtu akauze mwenyewe. Dada.
Mama, kwanza nikuulize, naomba nikuulize. Mwanao yuko wapi?
Mwanangu si nimwambia nimeshikiwa na mtu.
Umeshikiwa na mtu. Na hizi ndio umepewa na mtu.
Hizi nimenunua.
Umenunua bei gani?
30,000 na ile simu yangu ya mume wangu ile kubwa ya tachi.
Wewe mdogo umemwacha nani?
Na mdada ananiangalizia.
Huyu amesha mume wangu.
Tunaenda kuuza madini. Baba manyumba, wai twende.
Mama, umebugi.
Ameshatapeliwa na mtoto.
Unasikia?
Nini?
Nisikize vizuri. Umebugi. Kama ni hii hapa, umebugi mama. Hizi hapa sio dhahabu mama. Mama, hizi ni vyupa mama.
Mume wangu.
Angalia. Hivi ni vyupa mama. Hivi ni vyupa.
Mume wangu usimwagie.
Ni vyupa.
Mwache akauze mwenyewe.
Sasa sisi hapa nyumbani mama tukae na matapeli.
Sasa tunasisi tunataka
Wewe ni tapeli mama, mtoto wako na mme wako leo ndo mtajuana sasa. Mtoto ameenda, simu imeenda, 30,000 zimeenda, na wewe nenda. Mke wangu Huyu mbona anang'ang'ania?
Ona dada.
Sikia.
Nisaidie
No.
Mwache mume wangu akapumzike, tumetoka mbali.
Haya mtoto wako. Si ulikuwa na furaha? Sasa kwanza nimekaa muda mrefu hujanipepea. Hujanipepea hapa nina joto. Nina joto. Mama. Hajatupepea, ngoja azimie. Tunachana nguo. Hii pepo lishindwe kabisa, hii pepo la kamari. Pepo la kamari litoke kabisa kwenye huo. Wewe mama, hebu tuanze. Tuache sisi bwana wewe.
Jamani, mimi mtoto wangu ndo mtoto.
Mama Dori. Hapo singekaa.
Mama nyumba. Mama nyumba na baba sote nikamwona mtoto wangu.
Mbona bado nasikiki mama? Mama tena.
Nisaidie nikamwona mtoto wangu.
Sisi mama, sisi hapa, sisi tumetoka out. Kwanza tuna joto. Tukabadilishe mavazi. Sikia, sikia. Hebu ngoja nimsindikize. Nimpeleke kituo cha polisi.
Nikamwona
Kituo cha polisi. Tuna kituo cha polisi. Chapo. Haya twende. Pita hapa. Haya twende, twende. Amka sasa. Kituo cha polisi amka. Ukienda kuacha, mimi nitakuacha.
Nipeleke nikamchukua mtoto wangu kwanza.
Haya twende.
Baba nyumba.
Twende. Tanguliza hicho
Baba nyumba. Twende basi.
Mama, usitoke hapo nyumbani. Sawa? Na huu mzigo baki nao hapa. Ah, twende.
Maskini huyo binti. Sasa ndivyo katapeli. Mume wake mwenyewe mnywa pombe, mvuta bangi mwangu. Hivi atamuelewa kweli? Atamuelewa kweli? Ah, sidhani leo. Hapa mume wangu awape tu notice bora wahame. Hamna, haiwezekani kabisa.
Mbona unachelewa?
Ndio hapo mwanangu anazingua mwanangu. Yule dogo ni mjanja, anaweza katokea muda sio mrefu hapa. Pale mpango ni sister, unajua tena? Lazima mpango sister mpaka kuelewe.
Mwanangu vipi?
Fresh na Kama kawa mwanangu.
Kwa umeshawasili kijiweni mwanangu. Fresh.
Mbona kike hivi mwanangu?
Mwanangu hapa tuko kijiweni, hebu achana hizo habari mwanangu.
Wasikia mwanangu, sister vipi mwanangu, umemwachaje?
Kule mchezo nishamaliza mwanangu. Mchezo nishamaliza. Sikia sasa. Yule mwanangu nimempanga pale, sawa? Kwa hiyo tuangalie hapo, unajua hapa tufanye chapu kidogo au sio? Sija katokezea hapo mwanangu, maana hizo ruti zenyewe zina shabiana kidogo au sio? Hebu sasa unasemaje wewe?
Sasa sikia mwanangu. Siko mwanangu hii hapa. Nimechukua ile phone au sio bwana? Nimechukua mwanangu na yeye hapa. Sasa unasikia? Kwa kitengo hebu tufanyie maswala.
Malkia nguvu wewe, si unamuelewa?
Oya, kama vipi kila mtu ale buku mbili mbili hapa.
Mieisho mwanangu.
Mwanangu unazingua sasa miusho hiyo mwanangu.
Oya, vipi?
Buku mbili mwanangu.
Sababu buku mbili mwanangu, mimi nikiingia sasa hivi pale nikaenda kupiga supu yangu usiku sina chochote.
Mwanangu,
Oya mwanangu we, tunaona nina mtoto hapa.
Ishu mwanangu tumefanya wote mshikaji wetu mwanangu. Ukaona tupa buku mbili mbili mwanangu, sasa hii mwanangu utatupeleka wapi sasa?
Oya, tutakutana baadaye nitawapa mchongo mzima eh?
Sasa hata boss ungetupa hata ile hoteli mwanangu tukaenda kugawana tena hapo au sio?
Basi baridi
Wewe tuongezee hiyo teni hiyo tukafanya mazuri.
Sikia mwanangu, basi fanya hivi, yasiwe mengi. Hiyo hela ambayo unayo hapo. Wewe utamchukulia manguo, utamchukulia maziwa, manini kila kitu. Wewe mwenyewe utajua.
Umemuelewa wewe? Wewe tatizo lako hata sio muelewa.
Kamlee sasa huyo mtoto. Waweka uchi.
Basi sawa.
Tegemea kwamba na kesho turudi tena. Kwa steli.
Mimi kwa steli mwanangu kesho sirudi.
Mgao wa leo muoni bana. Tunaona nina mtoto.
Baridi mwanangu. Ila ukikamatwa huyo mtoto mimi simo kabisa, usinijue yani.
Usinijue, mimi usinijue.
Wasikia babu, mimi najikataa.
Hata mimi mwenyewe sasa. Najua madam washanizoea. Oa mimi natembea.
Baridi.
Kesho kama kawa saa 10 kamili.
Au sio?
Kulea watoto nao kazi, mimi mwenyewe sijazaa. Polisi siwezi kwenda mimi mwenyewe tapeli. Lakini nitamlea huyu dogo. Ngoja nipite hivi na mimi niende kwangu.
Wapi tena? Hapa wapi? Hapa.
Mtoto wangu jamani.
Sasa wewe kama watoto hivi ulisema umeimba biskari, ulimwacha hapa?
Ulimpa hapa? Hapa hapa. Wala hii kabisa. Sasa sikia, sikia, sikia nikwambie.
Baba mwenye nyumba, hapa mimi wangu nitamwambiaje?
Sikia nikwambie. Ah, sikia. Ah, sikia nikwambie. Fanya kitu kimoja. Leo sikia kitu kimoja. Kalale kwa mwenyekiti. Pale mume wako atakuua, kalale kwa mwenyekiti, umesikia? Kalale kwa mwenyekiti, umesikia? Hebu acha kulia, sikia. Wewe wanasemaga siku zote kwamba mjinga ndio anayeliwa. Sasa wewe ushaliwa, kila kitu umeliwa. Kuanzia mtoto, pesa na simu, umeliwa kila kitu. Sasa nenda kwa mwenye, yani kalala kwa mwenyekiti. Tofauti na hapo ndugu yangu, watakuchinja na yule jamaa. Yule jamaa si ni Mkuria? Si ni Mkuria yule mako. Shauri yako, mimi naondoka.